Afrika Magharibi, mimi nafikiri usafiri wake bado haujakaa vizuri, kwa maana kwamba hauko sawa sawa sana, unakuwa na mizunguko sana kiasi kwamba mpaka unaingia katika nchi ya Ivory Coast, si ndio? Kwa hiyo kimsingi mimi kwangu kuahirishwa ni jambo jema, ni jambo zuri, ni jambo ambalo kiukweli kwamba lazima niwapongeze wale wahusika, kwa maana wamezingatia sana maslahi mapana ya taifa, wamezingatia maslahi mapana ya Simba. Kwa hiyo kama mtu ambaye analalamika anaona kwamba kulikuwa hakuna msingi, kwani mechi iahirishwe, huo ni mtazamo wake. Lakini kimsingi ni jambo jema, ni jambo zuri, ni jambo ambalo mimi naamini hata wachezaji wa Simba watakuwa wamefurahia, kwa sababu itakuwa wamepata muda wa kufanya nini? Maandalizi. Leo jaribu kufikiria unacheza mechi 6 kwa siku 14. Maana yake hapa mwalimu afanye mafundisho yote juu ya timu yake, zaidi ya kwenda kufanya mazoezi ya kulikava vijana, kwenda kurudi, kwenda kufanyaje, kwenda kupambana. Maana yake hakuna mbinu nyingine ambayo mwalimu anapata muda wa kuingiza juu ya mechi moja yafuata nyingine. Na ndio maana leo naenda kaangalia mfano mechi ya JKT. First half timu ilifanya vizuri, tukapata goli moja. Second half timu irudi chini. Lakini watu walijiuliza kwani Simba imecheza chini sana? Kuna muda mwingine kabla ya mechi ile haijatoka taarifa ya kusema mechi imeahirishwa, si ndio? Maana yake Simba walikuwa wanajaribu kutengeneza energy ya mechi ijayo. Kwa hiyo kimsingi kuna watu mitazamo yao wanitazama mitazamo ya karibu na kuna watu wanitazama mitazamo yao ya mbali. Lakini kwangu ni jambo la kuwapongeza viongozi wa Simba kwa sababu unajua wao ndio wa kwanza kuandika barua ya kuomba mechi fanyeje iahirishwe. Lakini pia tuwapongeze wale ambao walikwenda kutukubalia nini ombi letu, kwa sababu pia kama nilivyosema awali wameangalia maslahi mapana ya taifa letu.
Mchezo unaofuata Simba dhidi ya ASEC. Tulipiga story katika michezo wa Simba na ASEC, ukaahidi kwamba ASEC hadi half time tukashapigwa tatu, watu oya oya. Umuhimu wa mchezo huu ni mkubwa sana kwa Simba. ASEC ni timu ambayo tayari imesha qualify kwenye group stage kuliko timu zote ama kuliko timu makundi yote. Simba kundi lao ASEC tayari ameshapata nafasi ya kwenda hatua robo finali. Nafasi imebaki ni moja tu. Unadhani utakuwa ni mchezo mgumu wa namna gani na tahadhari yako ni nini kwenye mchezo huu?
Mimi naamini kwamba toka mwaka huu uanze Simba hajacheza mechi ngumu kana kwamba tunakwenda kucheza mechi na ASEC. Ni mechi itakuwa ngumu sana kupitiliza. Ni mechi ambayo mimi naamini sisi Simba tunakwenda kucheza finali ambayo kombe liko uwanjani, tunatakiwa kwamba kuhakikisha tunakwenda kupambana ili tuweze kuchukua nini kombe, yani huo mfano wake. Kwa hiyo naamini sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu. Isitoshe ni mechi ambayo tunakwenda kucheza ugenini. Pili, tunakwenda kucheza na timu ambayo tayari ina rekodi nzuri mwaka huu katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ninachoamini mimi kwa namna nchi za wenzetu tunavyojua, ASEC anataka kutengeneza rekodi nzuri zaidi kupita hii ambayo alifanyaje aliyeitengeneza. Moja ndio mtu wa kwanza kuingia robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini sifikiri kama anafikiria nende kufungwa, maana yake atakapofungwa japokuwa atakuwa ameshafaulu, lakini bado atakuwa amejaribia. Kimsingi naamini kwamba ASEC itataka kupata matokeo mazuri juu ya hiyo mechi. Na ndio maana ukiangalia dirisha dogo ameuza mchezaji mmoja nafikiri, amenunua zaidi ya wachezaji watatu. Hii maana yake nini? Anakwenda kuimarisha kikosi chake vizuri zaidi ili aone anakwenda kufanya vizuri zaidi katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi naamini mechi ngumu, lakini kwa namna ambavyo Simba tulivyojipanga na jambo ambalo kubwa zaidi linaleta faraja, mwalimu wetu Benchika anafahamu vizuri ASEC Mimosas. Mwalimu wetu Benchika anafahamu vizuri zaidi mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na rekodi nzuri amepata kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi naamini atajipanga vizuri ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Maana yake tunapokwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya ASEC ya ushindi, tunatengeneza njia nzuri ya kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, ambayo mentality ya washabiki wa Simba, mentality ya wapenzi wa Simba huwa siku zote wanaamini Simba wao wanatamani kuiona katika mashindano ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kimsingi sio mechi nyepesi, kimsingi ni mechi ngumu, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kupambana jasho na damu ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Maana yake tukipata pointi 3 dhidi ya ASEC Mimosas, mechi ya mwisho tunakuja kupiga na Makirikiri Grand Galaxy katika uwanja Benjamin Mkapa, ndio? Kimsingi sio tu kufaulu, pia inawezekana tukaenda kuongeza kundi la kwetu ambalo ASEC hivi sasa ameshajitangazia kufanyaje kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Viwango vya wachezaji wako, unaenda kwenye klabu bingwa ukiwa na sura nyingine. Jobe tunamuona Freddy Cobra, lakini Babacar Sarr. Simba inaenda pasina General Moses Phiri, Jean Baleke ambao walikuwepo katika operation ya mwanzo wakati mashindano yanaanza. Nini unakiona katika hili?
Kwanza mimi naamini kwamba Tulivyokwenda kufanya usajili kwenye dirisha dogo, moja tuliangalia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Pili, tukahisi nani na nani tukimchukua, tukiwachanganya na hawa waliopo, tunaweza tukafanya vizuri zaidi mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hata wachezaji ambao tuliongeza wanajua dhamira ya Simba na nia ya Simba kutuongeza sisi, maana yake kwenda kuongeza nguvu na wenzetu kuhakikisha timu inafanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sio? Kwa hiyo mimi ninachoamini, ukimzungumzia Jobe, Omar Jobe, ukizungumzia Fred, ukimzungumzia Babaka, mimi naamini kwa namna ambavyo walivyokuta Simba, kwa namna walivyokuta wachezaji wa Simba wanavyopambana, wakienda kuongeza na wao walichokuwa nacho, mimi naamini Simba inakwenda kufanya vizuri klabu bingwa barani Afrika.
Wale ambao hawaamini.
Huwezi kuwakataza, ni mitazamo yao. Na siku zote mimi kama Kisugu cha kwanza kikubwa ambacho ninachoamini na kuheshimu mitazamo ya mtu, siwezi kucancel. Sababu kila mmoja mtazamo wake katika jambo. Lakini mimi naamini kwa wachezaji tuliokuwa nao hawa na namna ambavyo wakaenda kuongeza upambanaji kupitia mwalimu Benchika, mimi naamini Simba mwaka huu anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sio robo.
Vipi?
Mimi naamini mwaka huu Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika, sio robo. Na ASEC Mimosas tunakwenda kumpiga kwao. Unajua, ngoja nikwambie, ili mwanadamu yoyote mwenye akili timamu katika maisha lazima uishi kwa matumaini. Na ndio maana hii leo hakuna mwanadamu anajua kama mimi naweza kuishi miaka 100, lakini yuko mwanadamu anaamini anajenga nyumba ambayo inaishi miaka 200. Maana yake huyu anaishi kwa matumaini. Ukimwona mwanadamu ambaye hawezi kuishi kwa matumaini, huyu hana msingi wa kuitwa nini? Mwanadamu. Lakini mwanadamu yoyote anatakiwa aishi kwa matumaini. Kwa hiyo mimi moja matumaini yangu ninachokiamini kama Kisugu, kuiona Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tutakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Tuliona Ayubu Clay katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania, alifanya fantastic nzuri sana, alifanya wonders nzuri sana. Anaimarika siku hadi siku. Kuna muda mnatamani kumuona mechi anacheza Ayubu, mechi anacheza Manula, ama kwamba Manula acheze Champions League, huyu acheze ligi, ama mwalimu yeye achague namna ambavyo nguo ipi inampendeza.
Mimi ninachoamini, Simba tuna imani na wachezaji wetu wote. Na sisi kama mashabiki kazi yetu kubwa ni kila mchezaji wa Simba anapopewa nafasi kwenda kufanyaje? Kumsupport. Kwa hiyo mwalimu Benchika, mimi naamini katika sehemu ambapo Simba iko salama zaidi golini. Maana yake akiamua kuanza na Aishi Manula na Simba tuko tayari kumsupport. Akiamua kuanza na Ayubu Lakred tuko tayari kumsupport. Akiamua kumwanza na Ali tunatengeneza imani kabisa. Unajua hata tukipata penalty ile, ikipatikana penalty bahati mbaya tunakwenda inafanyaje? Inakwenda inadao. Kwa hiyo ukimpanga maisha yake Aberi nafikiri ni goalkeeper mzuri. Kwa hiyo mimi ninachoamini, lango la Simba liko mikono mwa salama kwa goalkeeper yote ambayo atakayeanza Simba. Uwepo wa Ayubu Lakred Simba, uwepo wa Aishi Manula Simba, uwepo wa Ali Salim Simba, uwepo wa Aberi Simba. Mimi naamini tuliona viwango vyao na ndio maana walimu wa viongozi wa Simba waliamini kwamba uwezo wao ni mkubwa na ndio maana wakuwepo ndani ya timu. Kwa hiyo yoyote atakayeanza kwenda kuanza zidi na ASEC Mimosas kwenye goalkeeping, sisi Simba hatuna wasiwasi wote katika hilo. Kwa sababu leo jaribu kujiuliza, tulikwenda kucheza na timu namba 2 kwa ubora katika bara la Afrika, Wydad. Golini alikaa nani? Alikaa Ayubu. Alicheza vizuri. Lakini ukiangalia mechi za nyuma, golini alikaa Ali, tunacheza na Wydad. Ndivyo sivyo? Kulikuwa na mashaka. Maana yake alikwenda kufanya kazi yake vizuri.
Kisugu, in general performance ya timu yako na izungumziaje hususan katika michezo iliyocheza mfululizo dhidi ya Azam, dhidi ya Geita, lakini pia dhidi ya JKT Tanzania?
Performance ilikuwa nzuri. Tumecheza mechi 5 au 6. Tumewini mechi 5 nafikiri, kitu kama hichi. Sare moja. Magoli ya kufunga 8, tumeruhusu goli moja. Good performance. Performance hali ya juu sana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Simba kuna kitu kikubwa kimeongezeka kwenye timu. Ukiachia kwenye ufundi kwa maana ya mbinu, lakini pia kwenye punzi timu imeongezeka sana. Kwenye spirit ya upambanaji timu imeongezeka sana. Ukiangalia kipindi cha Robertinho, first half timu ilikuwa inacheza vizuri, second half timu itakuwa imefanyaje? Imeshuka.
Kwenye physical fitness, ndio. Lakini sasa hivi utakuta Simba inapambana muda wote kwenye physical fitness iko vizuri. Leo nenda kaangalie Simba dakika 88, 89. Unaweza ukasema Simba hii ndio kwanza mpira unafanyaje? Unaanza. Kwa sababu watu kwenye physical fitness wako vizuri. Siku moja nilikuwa naongea na kiongozi mmoja tunataniana. Nikamwambia kiongozi, vipi mbona leo umenunua katuni 10, 15 za maji? Akasema sasa hivi Simba mazoezini kila siku zinavyozidi kwenda tunaongeza kununua katuni 10, katuni nini za maji. Maana yake zikiwa 10, mazoezi ijayo unaongeza 15, mazoezi ijayo unaongeza 20. Maana yake watu wanafanya mazoezi kweli kweli. Watu wako vizuri sawa sawa, wana masiara. Physical fitness, brother, jaribu kuangalia uwanja wa Samuro ule. Sio? Nenda kaangalia jua linalowaka pale. Lakini nenda kaangalia namna ambavyo wachezaji wa Simba walivyopambana mwanzo mwisho. Kuna muda unajua ule uwanja uko karibu, nilikuwa namtizama Clatous Chota Chama, face ya sura yake hivi. Unajua kabisa yule mwanaume kapigwa na nini? Na jua, lakini bado mwanaume alikuwa anapambana. Sio umeona vizuri? Kwa hiyo Simba sasa hivi kwenye performance tuko vizuri. Na leo jaribu kufikiria namna ambavyo ratiba ilivyokuwa ngumu. Na 14 mpaka siku 15. Na ndani yake katika siku 14, 15 maana yake tulikuwa tunafanyaje? Tunasafiri. Naona ukizingatia kipindi hiki tumekuwa katika kipindi sana, kipindi ambacho cha jua kali, kipindi ambacho joto limekuwa la hali ya juu sana. Kwa hiyo kimsingi kwenda kuahirisha ile mechi kwangu nimepokea ni jambo la faraja sana, kuona namna ambavyo tunaweza kupata nafasi ya kuweza kufanya maandalizi dhidi ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo nafikiri kwamba tulitakiwa tucheze tarehe 18, maana yake jana Jumapili, si ndio? Ukiangalia ratiba ya usafiri kwenda katika Afrika Magharibi, mimi nafikiri usafiri wake bado haujakaa vizuri, kwa maana kwamba hauko sawa sawa sana. Unakuwa na mizunguko sana kiasi kwamba mpaka unaingia katika nchi ya Ivory Coast, si ndio? Kwa hiyo kimsingi mimi kwangu kuahirishwa ni jambo jema, ni jambo zuri, ni jambo ambalo kiukweli kwamba lazima niwapongeze wale wahusika, kwa maana wamezingatia sana maslahi mapana ya taifa, wamezingatia maslahi mapana ya Simba. Kwa hiyo kama mtu ambaye analalamika anaona kwamba kulikuwa hakuna msingi kwani mechi iahirishwe, huu ni mtazamo wake. Lakini kimsingi ni jambo jema, ni jambo zuri, ni jambo ambalo mimi naamini hata wachezaji wa Simba watakuwa wamefurahia, kwa sababu itakuwa wamepata muda wa kufanya nini? Maandalizi. Leo jaribu kufikiria unacheza mechi 6 kwa siku 14. Maana yake hapa mwalimu afanye mafundisho yote juu ya timu yake, zaidi ya kwenda kufanya mazoezi ya kulikava vijana, kwenda kurudi, kwenda kufanyaje, kwenda kupambana. Maana yake hakuna mbinu nyingine ambayo mwalimu anapata muda wa kuingiza juu ya mechi moja yafuata nyingine. Na ndio maana leo naenda kaangalia mfano mechi ya JKT. First half timu ilifanya vizuri, tukapata goli moja. Second half timu irudi chini. Lakini watu walijiuliza kwani Simba imecheza chini sana? Kuna muda mwingine kabla ya mechi ile haijatoka taarifa ya kusema mechi imeahirishwa, si ndio? Maana yake Simba walikuwa wanajaribu kutengeneza energy ya mechi ijayo. Kwa hiyo kimsingi kuna watu mitazamo yao wanitazama mitazamo ya karibu na kuna watu wanitazama mitazamo yao ya mbali. Lakini kwangu ni jambo la kuwapongeza viongozi wa Simba kwa sababu unajua wao ndio wa kwanza kuandika barua ya kuomba mechi fanyeje iahirishwe. Lakini pia tuwapongeze wale ambao waliokwenda kutukubalia nini ombi letu, kwa sababu pia kama nilivyosema awali wameangalia maslahi mapana ya taifa letu.
Mchezo unaofuata Simba dhidi ya ASEC. Tulipiga story kuelekea katika mchezo wa Simba na ASEC, ukaahidi kwamba ASEC hadi half time tukashapigwa tatu, watu oya oya. Umuhimu wa mchezo huu ni mkubwa sana kwa Simba. ASEC ni timu ambayo tayari imesha qualify kwenye group stage kuliko timu zote ama kuliko makundi yote. Simba kundi lao, ASEC tayari ameshapata nafasi ya kwenda hatua ya robo finali. Nafasi imebaki ni moja tu. Unadhani utakuwa ni mchezo mgumu wa namna gani na tahadhari yako ni nini kwenye mchezo huu?
Mimi naamini kwamba toka mwaka huu uanze Simba hajacheza mechi ngumu kana kwamba tunakwenda kucheza mechi na ASEC. Ni mechi itakuwa ngumu sana kupitiliza. Ni mechi ambayo mimi naamini sisi Simba tunakwenda kucheza finali ambayo kombe liko uwanjani, tunatakiwa kwamba kuhakikisha tunakwenda kupambana ili tuweze kuchukua nini? Kombe. Yaani huo mfano wake. Kwa hiyo naamini sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu. Isitoshe ni mechi ambayo tunakwenda kucheza ugenini. Pili, tunakwenda kucheza na timu ambayo tayari ina rekodi nzuri mwaka huu katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ninachoamini mimi kwa namna nchi za wenzetu tunavyojua, ASEC anataka kutengeneza rekodi nzuri zaidi kupita hii ambayo alifanyaje aliyeitengeneza. Moja, ndio mtu wa kwanza kuingia Robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini sifikiri kama anafikiria nende kufungwa, maana yake atakapofungwa japokuwa atakuwa ameshafaulu, lakini bado atakuwa amejaribia. Kimsingi naamini kwamba ASEC itataka kupata matokeo mazuri juu ya hiyo mechi. Na ndio maana ukiangalia dirisha dogo ameuza mchezaji mmoja nafikiri, amenunua zaidi ya wachezaji watatu. Hii maana yake nini? Anakwenda kuimarisha kikosi chake vizuri zaidi ili aone anakwenda kufanya vizuri zaidi katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi naamini mechi ngumu, lakini kwa namna ambavyo Simba tulivyojipanga na jambo ambalo kubwa zaidi linaleta faraja, mwalimu wetu Benchika anafahamu vizuri ASEC Mimosas. Mwalimu wetu Benchika anafahamu vizuri zaidi mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na rekodi nzuri amepata kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi naamini atajipanga vizuri ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Maana yake tunapokwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya ASEC ya ushindi, tunatengeneza njia nzuri ya kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, ambayo mentality ya washabiki wa Simba, mentality ya wapenzi wa Simba huwa siku zote wanaamini Simba wao wanatamani kuiona katika mashindano ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kimsingi sio mechi nyepesi, kimsingi ni mechi ngumu, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kupambana jasho na damu ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Maana yake tukipata pointi 3 dhidi ya ASEC Mimosas, mechi ya mwisho tunakuja kupiga na Makilikili Grand Galaxy katika uwanja Benjamin Mkapa, ndio? Kimsingi sio tu kufaulu, pia inawezekana tukaenda kuongeza kundi la kwetu ambalo ASEC hivi sasa ameshajitangazia kufanyaje kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa viwango vya wachezaji wako, unaenda kwenye klabu bingwa ukiwa na sura nyingine. Jobe tunamuona, Freddy Cobra, lakini Babacar Sarr. Simba inaenda pasina General Moses Phiri, Jean Baleke ambao walikuwepo katika operation ya mwanzo wakati mashindano yanaanza. Nini unakiona katika hili?
Kwanza mimi naamini kwamba tulivyokwenda kufanya usajili kwenye dirisha dogo, moja, tuliangalia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Pili, tukahisi nani na nani tukimchukua tukiwachanganya na hawa waliopo tunaweza tukafanya vizuri zaidi mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hata wachezaji ambao tuliongeza wanajua dhamira ya Simba na nia ya Simba kutuongeza sisi, maana yake kwenda kuongeza nguvu na wenzetu kuhakikisha timu inafanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sio? Kwa hiyo mimi ninachoamini, ukimzungumzia Jobe, Omar Jobe, ukizungumzia Fred, ukimzungumzia Babacar, mimi naamini kwa namna ambavyo walivyokuta Simba, kwa namna walivyokuta wachezaji wa Simba wanavyopambana, wakienda kuongeza na wao walichokuwa nacho, mimi naamini Simba inakwenda kufanya vizuri klabu bingwa barani Afrika.
Wale ambao hawaamini
Huwezi kuwakataza, ni mitazamo yao. Na siku zote mimi kama kisugu cha kwanza kikubwa ambacho ninachoamini na kuheshimu mitazamo ya mtu, huwa siwezi kucancel, sababu kila mmoja mtazamo wake katika jambo. Lakini mimi naamini kwa wachezaji tuliokuwa nao hawa na namna ambavyo wakaenda kuongeza upambanaji kupitia mwalimu Benchika, mimi naamini Simba mwaka huu anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika, sio robo.
vipi?
Mimi naamini mwaka huu Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika, sio robo. Na ASEC Mimosas tunakwenda kumpiga kwao. Unajua, ngoja nikwambie, ili mwanadamu yoyote mwenye akili timamu katika maisha lazima uishi kwa matumaini. Na ndio maana hii leo hakuna mwanadamu anajua kama mimi naweza kuishi miaka 100, lakini yuko mwanadamu anaamini anajenga nyumba ambayo inaishi miaka 200. Maana yake huyu anaishi kwa matumaini. Ukimwona mwanadamu ambaye hawezi kuishi kwa matumaini, huyu hana msingi wa kuitwa nini? Mwanadamu. Lakini mwanadamu yoyote anatakiwa aishi kwa matumaini. Kwa hiyo mimi moja matumaini yangu ninachokiamini kama Kisugu, kuiona Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tutakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Tulimwona Ayubu Clay katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania, alifanya fantastic nzuri sana, alifanya wonders nzuri sana. Anaimarika siku hadi siku. Kuna muda mnatamani kumuona mechi anacheza Ayubu, mechi anacheza Manula, ama kwamba Manula acheze Champions League, huyu acheze ligi, ama mwalimu yeye achague namna ambavyo nguo ipi inampendeza.
Mimi ninachoamini, Simba tuna imani na wachezaji wetu wote. Na sisi kama mashabiki kazi yetu kubwa ni kila mchezaji wa Simba anapopewa nafasi kwenda kufanyaje? Kumsupport. Kwa hiyo mwalimu Benchika, mimi naamini katika sehemu ambapo Simba iko salama zaidi golini, Maana yake akiamua kuanza na Aishi Manula na Simba tuko tayari kumsupport. Akiamua kuanza na Ayubu Lakred tuko tayari kumsupport. Akiamua kumwanza na Ali tunatengeneza imani kabisa. Unajua hata tukipata penalty ile, ikipatikana penalty bahati mbaya tunakwenda inafanyaje? Inakwenda inadao. Kwa hiyo ukimpanga maisha yake Aberi nafikiri ni goalkeeper mzuri. Kwa hiyo mimi ninachoamini, lango la Simba liko mikono masalama kwa goalkeeper yote ambayo atakayeanza Simba. Uwepo wa Ayubu Lakred Simba, uwepo wa Aishi Manula Simba, uwepo wa Ali Salim Simba, uwepo wa Aberi Simba. Mimi naamini tuliona viwango vyao na ndio maana walimu wa viongozi wa Simba waliamini kwamba uwezo wao ni mkubwa na ndio maana wakuwepo ndani ya timu. Kwa hiyo yoyote atakayeanza kwenda kuanza zidi na ASEC Mimosas kwenye goalkeeping, sisi Simba hatuna wasiwasi wote katika hilo. Kwa sababu leo jaribu kujiuliza, tulikwenda kucheza na timu namba 2 kwa ubora katika bara la Afrika, Wydad. Golini alikaa nani? Alikaa Ayubu. Alicheza vizuri. Lakini ukiangalia mechi za nyuma, golini alikaa Ali, tunacheza na Wydad. Ndivyo sivyo? Kulikuwa na mashaka. Maana yake alikwenda kufanya kazi yake vizuri.
KISUGU, in general performance ya timu yako na izungumziaje hususan katika hii michezo iliyocheza mfululizo dhidi ya Azam, dhidi ya Geita, lakini pia dhidi ya JKT Tanzania?
Performance ilikuwa nzuri. Tumecheza mechi 5 au 6. Tumewini mechi 5 nafikiri, kitu kama hichi. Sare moja. Magoli ya kufunga 8, tumeruhusu goli moja. Good performance. Performance hali ya juu sana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Simba kuna kitu kikubwa kimeongezeka kwenye timu. Ukiachia kwenye ufundi kwa maana ya mbinu, lakini pia kwenye punzi timu imeongezeka sana. Kwenye spirit ya upambanaji timu imeongezeka sana. Ukiangalia kipindi cha Robertinho, first half timu ilikuwa inacheza vizuri, second half timu itakuwa imefanyaje? Imeshuka kwenye physical fitness, ndio. Lakini sasa hivi utaikuta Simba inapambana muda wote kwenye physical fitness iko vizuri. Leo nenda kaangalie Simba dakika 88, 89. Unaweza ukasema Simba hii ndio kwanza mpira unafanyaje? Unaanza. Kwa sababu watu kwenye physical fitness wako vizuri. Siku moja nilikuwa naongea na kiongozi mmoja tunataniana. Nikamwambia kiongozi, vipi mbona leo umenunua katuni 10, 15 za maji? Akasema sasa hivi Simba mazoezini kila siku zinavyozidi kwenda tunaongeza kununua katuni 10, katuni nini za maji. Maana yake zikiwa 10, mazoezi ijayo unaongeza 15, mazoezi ijayo unaongeza 20. Maana yake watu wanafanya mazoezi kweli kweli. Watu wako vizuri sawa sawa, wana masiara. Physical fitness, brother, jaribu kuangalia uwanja wa Samulo ule. Si ndio? Nenda kaangalia jua linalowaka pale. Lakini nenda kaangalia namna ambavyo wachezaji wa Simba walivyopambana mwanzo mwisho. Kuna muda unajua ule uwanja uko karibu, nilikuwa namtizama Clatous Chota Chama, face ya sura yake hivi. Unajua kabisa yule mwanaume kapigwa na nini? Na jua, lakini bado mwanaume alikuwa anapambana. Sio umeona vizuri? Kwa hiyo Simba sasa hivi kwenye performance tuko vizuri. Na leo jaribu kufikiria namna ambavyo ratiba ilivyokuwa ngumu, namna ambavyo wachezaji walivyokuwa wanapambana kwenye jua kali, si ndio? Leo wapate siku 3 4 za kupumzika, alafu siku ya 4 ya 5 wapeleke kwenye nini? Kwenye game. Lete mindset yako kichwani, kinakujia nini namna ambavyo wachezaji watakavyokuwa wako vizuri. Kwa hiyo leo kama kuna mshabiki atatoka, mimi bwana sioni sababu, huo ni mtazamo wake. Na mimi siwezi kwa clash wengine ni wamecheza mpira kwa kiwango cha juu. Anajua namna timu inavyotakiwa ijiandae hususan katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sio? Leo jaribu kuangalia Simba mechi zote tulizocheza za ligi toka watu walimaliza nini? AFCON. Sio? Timu zote tulizocheza nazo wenzetu walikuwa na energy kubwa kwa sababu wao muda mwingi walikuwa wamepumzika. Sio? Leo chama kimeangalia maslahi mapana ya Simba, maslahi mapana ya taifa. Wamekwenda kuahirisha mechi kwa sababu ya kuipa nafasi Simba kwa sababu ndani yake inafanyaje? Inasafiri. Alafu mtu anakaa mbele ya maiki analaumu maskini. Mimi nasema kikubwa tuwasamehe tu.
Inonga Baka Varane amerejea Simba na ameanza mazoezi. Stori za mwanzo, Simba wamepokea ofa, Inonga arejei tena Simba. Maneno yalikuwa mengi. Nadhani maneno yalikuwa anataka watu kwenye reli ama Inonga ni mkubwa palipofikia, ndio maana maneno yanamhusu yeye.
Naamini siku zote kwenye wengi pana mengi. Yatazungumzwa mengi sana. Na mengi mno yatafufuliwa katika haya maneno. Lakini kwa kweli lazima tuseme na lazima nikiri, kiwango cha Inonga alichokionyesha AFCON ni kikubwa sana. Kila mmoja baadhi yao Wanatamani kumuona Inonga anaondoka kwenye klabu ya Simba. Lakini mimi naamini Inonga ni mchezaji wa Simba. Inonga ana mkataba, amesharejea mazoezini na hivi naamini yuko kwenye safari muda wote, na yeye katika safari atafanyaje? Ataelekea Ivory Coast, Morocco. Lakini kimsingi niwaambie tu baadhi ya waandishi wa habari, niwaombe sana baadhi ya wachambuzi. Mimi naamini kuna muda mwingine wanatoka katika reli kwa makusudi. Leo nakwenda kumtangaza Inonga anaondoka kwa utaratibu upi aliyakuwa dirisha la usajili tayari limefanyaje? Limefungwa. Sio? Hii inaonyesha kuna baadhi ya wachambuzi na baadhi ya waandishi uwezo wao ni mdogo. Na ndio maana siku zote ninachoamini viongozi hawa waliopewa madaraka na mamlaka na serikali wanakuwa na mitazamo mikubwa. Kwa sababu gani? Juzi nilimsikia naibu waziri wa michezo Mwana FA anawaambia baadhi ya wachambuzi warudi madarasani wafanyeje? Wakasome. Leo unakwenda kuzungumzia namna ambavyo Inonga anaondoka Simba. Unazungumzia Inonga anaondoka kwenye kipindi gani Simba? Si ndio? Je, kipindi hiki cha usajili ni kipindi cha usajili ili Inonga afanyeje? Aweze kuondoka? Kwa hiyo mimi naambia tu wale ambao wanataka Inonga kuondoka, inawezekana Inonga anaweza kaondoka, lakini si kipindi hiki. Kikubwa waendelee kuisupport timu yetu ili kuhakikisha mambo mengine yanakwenda vipi? Yanakwenda sawa sawa.
Lakini dau likifika milango inafunguliwa, nyinyi amng'ang'anii wala mrushi mtu majini.
Mimi naamini Simba kwanza, tunaamini kwamba mpira wachezaji wa Simba ni kazi yao. Na wachezaji hawa Simba ndio timu ya kwanza mimi naamini Afrika au Tanzania tunazungumzia, ndio timu ya kwanza kuuza wachezaji nje. Tuliwahi kumruhusu Haruna Moshi Boban tukamuuza, naamini tukamuondoa Emmanuel Okwi. Kwa hiyo kama kuna wachezaji wengine ambao watakuwa wameonekana na timu nyingine, mimi naamini kwamba wakati ukifika tutakwenda tutamruhusu.
Kwa hiyo nyinyi hamtokuwa na kinyongo wala mambo mengine ambayo yanaendelea kwa upande wa ndugu zenu.
Sisi kinyongo kwa wachezaji wa Simba hatuna. Unajua, ngoja nikwambie, Simba tuna asili ya kuuza. Dar es Salaam Young Africans, watani zangu hao hawana asili ya kuuza. Yanga kwenye historia yao, mchezaji wa kwanza kuuza anaitwa Mrisho Khalfan Ngassa kwenda Azam Football Club. Nenda nyewe mwandishi, kafanye research, kilichomtokea aliyemuuza Ngassa ni nini? Nafikiri kama kumbukumbu zitakaa sawa, alikuwa Royd Mchunga yule. Tena kipindi kile ndo andika rekodi ya kumuondoa Ngassa kwa hela nyingi. Lakini kwa sababu hawana utamaduni wa kuuza, kilichotokea Mchunga mpaka leo mtafute atakwambia. Nenda naye kufanya interview. Kwa hiyo sisi tunaangalia maslahi ya mchezaji, sisi tunaangalia maslahi ya nini? Ya timu. Kama kuna mtu anaweza akaleta mzigo ambao Simba wakaona una maslahi kwao na mchezaji akaona una maslahi kwake, tuko tayari kufanyaje? Kumruhusu.
Kama wao walipomuuza Faisal.
Sio vizuri? Faisal brother wa kumuuza.
Milioni 100 imetoka.
Tusichokoze haya mambo mengine tukasema milioni 100 ule mpunga wa Ikulu ndio milioni 100.
Azam amesema wamenunua Faisal kwa milioni 100.
Nani kasema? Haya, mimi leo nasema Kisugu amenunua Azam kwa milioni 800, unasemaje?
Sio Azam.
Niko sawa? Kusema na vitendo ni vitu viwili tofauti. Unajua kuna ukweli katika huu mpira katika nchi hautakiwi kuwekwa wazi kwa sababu watu utaletea athari. Si ndio? Lakini je, kweli umemuuza? Kwa namna gani umemuuza? Au kusema tu kwenye media huyu nimeuza ikawa sahihi? Si ndio? Mchezaji ambao waliouzwa wanajulikana wapo. Nendeni mkaangalia kina nani wamemuuza?
Mayele. Mayele sio
Wangemloga. Kama mtu akaondoka kwa ridhaa yake wangemloga. Mtu kaondoka kwa ridhaa yao wamemuuza na maslahi umepata wangemloga. Kwani wewe hujui kwamba Yanga wanamloga Mayele? Kwani hujui Yanga kama wewe wachawi? Si juzi tu amepigwa fine. Shomari Kibwana kapigwa fine kwa sababu gani?
ya taulo.
Limefanyaje?
Alienda kuitoa goli.
Mbona unachukua kigugumizi?
Alienda kuitoa golini.
Waridi Mzize kapigwa fine kwa sababu gani?
Taulo.
Simba tumepigwa fine, wamesema kwa sababu imani za shirikina, lakini mashabiki, ushahidi wa Yanga umeonekana ni player wao. Kwa hiyo wanapokwenda kusema wamemuuza wangemloga.
Lakini tumesikia
Leo hii yuko mchezaji Dar es Salaam Young Africans, kuna timu inamtaka nje ya nchi, lakini Yanga wako tayari kumtoa kwa sababu aliyemtoa Mayele yule mdada ndio mchezaji wake huyo.
Yanga.
Maana yake ili akimtaka asubiri mkataba ufanyeje? Uishe. Na mchezaji ana mkataba wa miaka 3, unaisha lini?
Kwa hiyo viongozi wamesema huyu aondoke mpaka mkataba uishe.
Mkataba mpaka uishe. Na ana mkataba miaka 3, dogo kashapata timu Ufaransa. Ataondokaje? Hawa wana viroho vya visununu. Hawa wana nongo ya kahawa hawa. Hata uchukue gunia zima ulitie kwenye kombe cha kahawa ibadilike uchungu na baki pale pale.
Sawa. Kisugu, Young Africans wameanza kampeni yao leo kuelekea katika mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad. Tunakumbuka ilikuwa Baka Day, GSM Day, ilikuwa Aziz Ki Day, sasa ni zamu ya Pacome Day. Kwa heshima kubwa Yanga wameita Pacome Day siku ya Jumamosi tarehe 24 saa 1 usiku dhidi ya Belouizdad itakuwa ni Pacome Day. Una comment yote juu ya Pacome Day?
Unajua comment kubwa sina kwa sababu wao wenyewe wameshaamua. Lakini